Wanamuita Bugatti, wengine wakasema huyu ndiye Simba wa Nyika bana, ambaye tisheti zake mara nyingi anapenda kuvaa zimeandikwa just do it, yani wewe fanya tu. Karibu siku ya leo, sisi tunaitwa Danadana, tuweze kuifahamu historia ya Haji Sunday Manara. Miaka ya 1970 Tanzania ilishuhudia Sunday Manara, mzaliwa wa huko Kigoma, aliyejaliwa ufundi wa kusakata kabumbu. Sunday alifahamika kama kompyuta kutokana na ufundi wake wa kipekee pindi anapokuwa uwanjani, na huyu ndiye akaitwa Sunday Manara. Januari 18 ya mwaka 1976, Sunday Manara alijaliwa mtoto wa kiume akamuita Haji. Ndiye huyu ambaye leo jina lake linasikika sana pindi unapokuwa uwanjani katika klabu ya Yanga, ni lazima utamsikia Haji Manara. Hawakumuita Haji Manara, wakamuita Bugatti, gari lenye jina kubwa sana duniani, gari lenye thamani kubwa duniani. Haji Sunday Manara akafanya makubwa sana katika maisha yake. Moja kati ya mambo makubwa ambayo kamwe hawezi kusahaulika ni yale aliyoweza kuifanyia klabu ya Simba Wekundu wa Msimbazi. Wengi wakampa sifa nyingi sana, wakasema bila Haji inawezekana Simba isingesimama. Lakini wanaoifahamu Simba wakasema hapana, huyo ni kibwengo tu, Simba ingesimama bila hata Haji. Hakuna mtu mkubwa zaidi ya Simba, wewe kaa pembeni. Huyu jamaa tunayemfahamu ana elimu aliyoweza kuipata kipindi akiwa darasani. Haji Sunday Manara alianza masomo yake ya elimu ya msingi katika shule ya msingi Mnazi Mmoja huko jijini Dar es Salaam. Kisha akaenda kuhitimu katika shule ya msingi Bunge, zote ni shule ambazo zinapatikana Dar es Salaam. Kidato cha kwanza hadi cha nne alisoma katika shule ya sekondari Chimala. Kisha kidato cha tano na cha sita alisoma katika shule ya sekondari Mzumbe huko mkoani Morogoro. Baba yake alimpeleka Saudi Arabia kupata mafunzo ya dini kabla ya kwenda Afrika ya Kusini kusomea mawasiliano ya umma, yani Mass Communication. Baada ya kutoka Afrika ya Kusini, Haji Sunday Manara alifanya kazi katika kituo cha redio cha Uhuru ambapo alikuwa anatangaza vipindi vya michezo pamoja na siasa. Kisha aliajiriwa na kampuni ya Index International. Mwaka 2007 aliweza kuteuliwa kuwa katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM kabla ya kujiuzulu mwaka 2010 kufuatia shutuma nzito za utapeli na wizi wa magari. Haji alipelekwa mahakamani na baadaye mahakama ilimkuta hana hatia. Mwaka 2015 Haji Manara alijiunga na timu ya Simba Sport Club kama afisa habari, yani msemaji wa klabu hiyo, kazi ambayo aliifanya kwa weledi sana hadi Agasti ya mwaka 2021 alipotangazwa kwamba ameondoka Simba. Ilikuwa ni pigo kubwa sana kwa mashabiki wa Simba kwa sababu walimzoea. Ukigeuka huku anasema do or die, yani fanya au kufa. Alikuwa na kauli mbiu ambayo kila binadamu wa kawaida akijiuliza atawaza sana kwamba huyu mwamba hizi kauli mbiu amezitoa wapi. Ambapo maisha yakasonga, muda mchache tu Haji Manara akawa hayupo tena Simba. Kwa sasa Haji Manara yupo Yanga katika kitengo cha habari na mawasiliano, huku akizungumzwa sana kwa kuhamia katika timu hiyo ambayo alikuwa akiisimanga kwa miaka mingi sana. Waswahili wanasema kisichokuua hakikumalizi ukakuisha. Haji Manara akaweza kuwa ni mtu ambaye anaendeleza mapenzi yake ya soka, lakini kwa kuhamia kwa waliokuwa wapinzani wake wa jadi, si wengine, hawa ni Yanga Sport Club, wenyeji wa Jangwani. Mpira ndio kitu anachokipenda zaidi Haji Manara. Alikuwa mchezaji mzuri wa Kariakoo United na timu nyingine alizoweza kuzichezea akiwa mwanafunzi. Tangu akiwa mdogo anafahamika sana kuwa shabiki wa timu ya Simba, licha ya kwamba baba yake na familia yote ni wapenzi wa klabu ya Yanga, wenyeji wa Jangwani. Inaelezwa kwamba Haji aliipenda sana Simba kupitia babu yake mzaa mama, marehemu Hassan Haji, ambaye amewahi kuwa mwenyekiti wa Simba pia. Anachokifanya sasa ni kuunganisha kitu anachokipenda zaidi ambacho ni mpira na kile alichoweza kisomea, habari na mawasiliano. Haji Manara Amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wasemaji wengi wa Tanzania bara wamekuwa wakimtizama. Tunaona kuna baadhi ya watu hata wanadiriki kuweza kuiga uzungumzaji wake, lakini yote, huyu ndiye mwamba aliyeweza kutikisa Tanzania bara kwa muda wote aliyokuwepo Simba na mpaka sasa yupo Yanga. Ni mtu ambaye akizungumza utacheka, akizungumza atakukera, akikukera unatoka mchezoni, ukitoka mchezoni ye huyo anatembea zake. Haji Sunday Manara, hiyo ndiyo historia yake kiufupi tu, tangu alipoweza kuzaliwa na baba yake mzee Sunday Manara hadi alipoweza kusoma na kuweza kuajiriwa na kufanya baadhi ya kazi ambazo zimeweza kumtambulisha vizuri sana na kumfanya taswira ya kwake iweze kuwa ni kubwa kama vile ambavyo Bugatti lina thamani kubwa na taswira yake ni nzuri sana ukiweza kuitizama. Karibu sana. Hii inaitwa Bongo Star Media. Siku ya leo kiufupi tu tumeweza kumtizama Haji Sunday Manara, mwamba wa soka Tanzania bara, ambaye amefanya mengi sana kufikia leo, kamwe hawezi akasahaulika. Wewe kama mdau wa soka, wewe kama ni mtu ambaye unamfahamu Haji Sunday Manara, niambie ni kitu gani ambacho kamwe hauwezi ukakisahau kutoka kwa Haji Sunday Manara, ama kitu gani ambacho unaweza ukamzungumzia zaidi huyu mwamba, gwiji wa soka, gwiji wa usemaji wa soka Tanzania bara, Haji Sunday Manara, Bugatti, Mbogo, Chui, Simba, majina yote yenye nyadhifa tumempa yeye, mwamba katika soka Haji Sunday Manara. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, hii ndiyo nyumba ya makala. Tutakusimulia mambo mengi sana ambayo inawezekana hujawahi kuyafahamu, lakini cha msingi ni wewe ungana nasi hapa hapa. Tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele kupata zote za kimichezo, zote za mambo ya ajabu. Hapa ndiyo nyumba ya elimu, kukufahamisha yote usiyoweza kuyafahamu. Siku njema iwe nawe.